Ndugu zangu katika imani, ittaqi da'watul mazlum, ogopeni sawa na dua ya mwenye kudhulumiwa. Kisha tukiangalia kisa kama hichi, bwana mmoja alikuwa ametoka ameenda kuvua samaki. Bwana kama huyo alivyoenda kwenda kuvua samaki, palikuwa na mtu mwenye kupita nje na njia zake. Alivyokuwa ameshikwa na ile hamaki, hawezi kuikontroli nafsi yake. Bwana kama huyu akaamua aende akamnyang'anye mvuvi kama yule, amnyang'anye samaki huyo. Alivyokwenda pale, subhana al-Malik al-Quddus, akampokonya. Lakini kumpokonya kule, bwana yule analalamika, hii ni riski mimi, watu wangu, familia yangu, siku 3 hawajapata chakula, hawalikuwa hawajui atakula nini, leo amepata samaki kama huyu, kwa hivyo sitakupatia samaki kama huu. Akamnyang'anya, akamwambia, wewe una nini? Una kitu gani cha kunifanya mimi? Huwezi ukanifanya kitu chochote wewe, nipe samaki. Bwana kama yule akampokonya kwa nguvu, kwa hasira, ghadhabu, akampokonya. Basi bwana yule alivyompokonya samaki kama yule, akaenda na yule samaki. Lakini kufika njiani kule akapata samaki yule ambaye kwamba amemuiba. Kuna sehemu katika mwili wa yule samaki kijimwiba kikamdunga. Sababu hiyo ya kumdungwa na mwiba, mwiba ukaenea, ukaendelea kuchoma, ukachoma mwili wake, ukafanya mpaka viungo vikaanza kupooza kimoja baada ya chingine. Wiki ikaenda, mwezi ukaenda, mpaka akapelekwa hospitalini, akaambiwa mwili wake katika sehemu yake ya nyama umepooza, lazima akatwe kidole. Ikiendelea hivyo hivyo, kidole hadi kidole, mpaka kiganja kikaenda cha mkono, kikaenda hivyo mpaka mkono mzima ukatolewa, kaenda mkono wa pili hivyo hivyo, mguu ukaenda hivyo hivyo, kidole hadi vidole vyote vikamalizika, vikaenda hadi akaenda akakatwa sehemu katika karibu na macho yake mawili. Subhana al-Malik al-Quddus. Wale madaktari wakamuuliza, ewe fulani, umefanya nini? Mbona wewe katika kila wiki kuna sehemu ya mwili wako yakatwa, umefanya nini? Ndo akaeleza kuwa kuna siku alivyokuwa akitembea tembea alimwona bwana mmoja amevua samaki wake mkubwa sana. Kwa ile kushikwa na roho wa nafsi, nafsi yake ikatamani, akamnyang'anya samaki kama yule. Akasema, Allah, kumbe wewe ndio umempokonya samaki kama yule, basi nenda ukamwombe msamaha, kwani bila shaka labda huenda hiyo ndio ikawa sababu. Bwana yule akaenda akamuuliza bwana yule fulani, mimi nimekuja na mahangaiko yangu, naomba unisamehe, nilikufanyia kitendo kibaya, naomba unisamehe, sitorejelea tena. Bwana yule akamwambia nimekusamehe. Bwana huyu alivyoambiwa amesamehewa, akamuuliza, lakini niambie, uliniombea dua gani? Uliniapiza kwa dua ipi? Mbona mimi mambo yangu ni haya? Ndo akamwambia, wallahi billahi, mimi siku baada ya pale sikukuombea kitu chengine chochote, bali nilikuombea dua hii, Allahumma inna hadha biquwwatihi fa inna alquwwata fihi, ya Rabbi, hakika mja wako huyu ameshinda kwa nguvu zake, basi ya Rabbi jalia nguvu, onyesha nguvu zako kwake yeye. Kwa hivyo mafunzo tunapata, tusidhulumu. La yazlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu ukajiona ya kuwa wewe uko na uwezo wa kumdhulumu yule mwenzio, ukajiona kuwa wewe uko na afya, uko na mwili na unayemdhulumu ni mtu duni ambaye kwamba hasi lolote si chochote. Lakini tanamu ainaka walmadhlumu muntabi'un yad'u ilaika, jicho lako lalala, lakini madhlumu yeye, ule mdhulumu yeye dua yake yani halali apate usingizi, anakuwapiza wewe. Ittaqi da'wat almadhlum. Na siku hizi mambo yamekuwa mabaya zaidi, mpaka watu wanamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman akamwambia, ya bunayya la tushrik billah, akamwambia kijana wangu usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Watu wanafanya dhulma, wanamdhulumu Allah tabaraka taala, hawampatii haki kisawasawa Allah subhanahu wa taala, wanaabudu kama vile watakavyo, lakini hii yote ni dhulma, na hakika tutaenda kuulizwa kwa kile ambacho kwamba sisi tunachokifanya humu ulimwengu.